Mendi, unajua huku Mheshimiwa Rais, huku mtu anaitwa Clement, huku anaitwa Kilimendi. So nilikuwa na yeye hapa.
Na labda nisimuite William ndio ninyi muendelee kuzoea kumuita William, niseme yale ambaye makamu wa rais ameongea hapa.
And it is at Kamagut village in Uasin Gishu County where one Clement Kipkoech Kosgei is found. Clemendi alias Kajanja is a seasonal boda boda operator come livestock broker. He has now become an overnight celebrity in the village.
Nikawa makini sasa. Sasa nikaona hii jamaa ametaja jina yangu sasa. Kuna wanakijiji wengine walikuwa wananifanya sikia maneno huko, ni kama wananichuna hivi ati umetajwa huko. Sasa kwanza nikafikiria pengine anaweza akasema simama na watu ni wengi.
The deepest joke resulted in a lunch invite with the president and his primary school friend, the deputy president, for the comical Clemendi.
Naonaga heri nikitaka kupata yeye, heri hata nikae karibu na goriti nifanye hivi uso basi. Anione tu atafanya kuja. Sasa sioni, yani wakati tuko na yeye huanga nasahau hiyo maneno. Hii ya kusema excellency, ni, yani mheshimiwa, yani huanga nasahau hiyo maneno sana.
And he recounts bits of their conversation during the lunch.
Oh, Excellency President mwenyewe alinipatia advice, na advice mzuri, tuliongea mwisho mzuri, akaniambia nijikaze kwa kazi ili niweze kusomesha watoto.
Mendy's neighbor David Mayo described him as a comical man who easily navigates through serious business with jokes.
Fikia mahali watu wengi hawezi fika, kukutana na president na kuongea sio rahisi.
Hali ilikuwa namna gani?
Kwanza ile hiyo meza vile nilifika hapo, hata nilikuwa naona maajabu kwa sababu sikuwa natarajia nitafika kiwango hiyo.
Mzuri kabisa. Kama mimi naona yeye amekuwa juu, naenda juu Arap Ruto.
Elvis Kosgei, KTN News.